Zaidi ya habari.
Mambo vipi mtazamaji wa nPoint? Karibu, hii ni nPoint Kitaa. Sasa hivi tuko mtaani Macho, tunakwenda kuangalia kwamba suala la sukari kupanda hapa jijini Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla limewaathiri kiasi gani wafanyabiashara, lakini watumizi wote wa chai. Tutakwenda kuongea na mama ntilie, lakini pia tutakwenda kuongea na watumiaji wa chai, namaanisha wateja, lakini tutarudi pia madukani kwa ajili ya kuongea na wenye maduka kwamba wao wameathiriwa vipi na hili suala la kupanda kwa sukari. Mimi naitwa VJ, nyuma ya kamera ni role model wenu That's Joe. Twende pamoja. Wa nPoint bado tunazunguka mitaa ya hapa Msasani kuongea na hawa watu ambao wanauzauza vitu vya moto, with the fact kwamba sukari sasa hivi imepanda sana bei kiasi kwamba wafanyabiashara wengi wanasema inawaumiza, sio tu wafanyabiashara, mpaka watu ambao wako majumbani. Kaka, mambo vipi?
Safi.
Mzima? Naona unapiga kitu cha kahawa.
Hii ni tangawizi sio kahawa.
Ni tangawizi na inanywa muda wowote ule.
Tangawizi ni muda wote.
Sawa, sasa mimi naomba tuongee sana kuhusiana na swala la sukari. Sasa hivi nadhani kama umeshaona sukari imepanda sana mpaka 4,000, 5,000, wengine wananunua mpaka 6,000. Hii swala kwako wewe linakuathiri kiasi gani ukiwa kama mfanyabiashara?
Kama mimi mfanyabiashara mdogo mdogo naililia nchi yangu, kama viongozi uweze kutupunguzia bei ya sukari na vitu vingine kama nauli, sukari inatuumiza sana, hususan kama sasa hivi sukari imepanda sana bei.
Kwa hiyo umewapandishia mpaka wateja wako bei au imekuwaje?
Hapana, siwezi kuwapandishia bei kwa sababu hakuna kigezo cha kuwapandishia bei,
Ila unaumia sasa na ile bei ya.
ila naiomba serikali ituangalie kwa ile yenye sukari pamoja na nauli.
Haya.
Makondakta wetu nauli wanapandisha wanapotaka wao. Unaweza ukakuta hii gari unafika hapa na kupandishia bei. Kija kwenye sukari, kila duka na bei yake. Sasa hivi kuna sehemu zingine 6,000, sehemu zingine 5,000. Sasa hii inatuumiza sana watu wale ya chini.
Sawa, tutaendelea kuwasiliana zaidi. Mimi nadhani nitapitia hapa nije nichukue kahawa maana na kikombe changu hapa tayari. Asante sana. Natumaini pia serikali mmesikia maoni ya wananchi hawa, hususan mwananchi huyu ambaye ameongelea kwamba yeye kama mfanyabiashara mambo ya kupanda bei ametolea mfano wa daladala pia nauli, lakini pia mambo ya sukari yanamuumiza sana. Sasa tuendelee kwenda tuone watu wanakuwa affected vipi na suala la sukari kupanda bei. Mama, habari yako?
Salama.
Pole na kazi.
Asante.
Bwana, sukari nasikia imepanda juu kiasi kwamba nyinyi mama ntilie mambo hayashikiki. Sasa hebu tuambie kwa upande wako wewe hili swala limekuathiri kiasi gani?
Limeniathiri sana sana sana, maanake tumepata changamoto vibaya mno. Ukiangalia kama hivyo wateja wakija hapo tunavyowauzia kama hivyo, mimi sinauza vitumbua na chai. Kija hapo chai kama hivyo nauza 300, analalamika.
Anataka 200.
Nataka 200 ile ile. Kitumbua ukiweka saizi ya hapo anasema kitumbua kidogo.
Na kitumbua kinataka sukari pia.
Kitumbua kinataka sukari pia. Kwa hiyo sukari imekuwa ni changamoto vibaya mno kwa kweli.
Pole sana. Sasa hivi unanunua sukari kilo shilingi ngapi?
Shilingi 4,200.
Mungu wangu. Pole sana.
Tunapata changamoto kwa wateja na sisi wenyewe pia tunachokipata cha maana hamna. Sema ndio hivyo tu tunatoka, tutafanyaje? Kwa kweli ni changamoto vibaya mno sukari.
Sawa, Mungu awatangulie, lakini nadhani serikali pia inaona maoni haya na nitafanyia kazi kuangalia kwamba ni kwa namna gani naweza ikafidia ili wafanyabiashara kama nyinyi mzidi kunufaika. Asante sana mamangu. Maji tumeendelea saa hizi tuko maskani, niko na washikaji zangu hapa, kuna wengine anakunywa chai, wengine anapiga piga vinywaji baridi asubuhi. Sasa tunaendelea kupiga story kuhusiana na swala la kupanda sukari nchini Tanzania ikiwa na sababu nyingi ikiwemo kunyesha kwa mvua kubwa ambayo inaendelea hapa. Sasa washikaji, mko fresh eh? Kabisa.
Kabisa kabisa.
Naona sasa unakunywa energy, sijui ni kinywaji gani hicho, lakini ni cha baridi asubuhi. Kwa nini? Kwamba sukari imekuwa bei sana, unaamua ushift upande wa pili au?
Sukari imepanda sana, tunaamua asubuhi tunywe energy kama hivi fresh, inakuwa tunasogeza siku. Ilimradi sukari ikija kupungua, tutaendelea kunywa chai asubuhi.
Sawa, ehe, na wewe hapo?
Hivyo vipengele ambavyo vya maziwa sukari kupanda ni sawa, nishasikia na kila kitu sawa. Hii ya sukari sasa hii imepanda, kisingizio ni singizio mvua.
Kwamba wewe unadhani ni kweli
Hapana, kwa sisi wa Afrika vipengele kama hivyo hatuna msimamo, ile vipengele vyote ni mvua.
vipengele vyote ni mvua?
Wanachosingizia wauzaji wote wa maduka wa machinga wadogo wadogo, wasingizia yote ni mvua.
Sawa, neno moja sasa kwa serikali, kama inakusikia wewe kama mwananchi ambaye unatamani Tanzania ifike level nyingine, unamwambia nini?
Hapo nachozingatia mimi kwa sisi ambao wale chini ambao tunapitia vipengele vingi sisi wale chini tofauti na mambo waliopanda juu, si ndio? Cha msingi hapo sukari ishuke chini, na sio sukari. Hata unga, si mchele, si yani vitu vingi ambavyo vimepanda, maji ambayo 600, mtu anauza maji 700, anauza 300.
I say. Mpaka buku umesema.
Mpaka buku, mpaka buku.
I say. Sasa mbona hii ni mbaya sana?
Buku, maji yawe makubwa buku.
Mambo ni mengi sana. Naona hapo unakunywa chai, kikombe kipo nusu, umepandishwa.
Kumbe 300.
Kulikuwa unanunua kikombe shilingi ngapi zamani?
Kumbe 100.
100 mpaka 300. Kwa hiyo kupanda kwa sukari imepandisha 200 nzima.
Kombe 300 dada yangu, kombe 300. Soma kudanganya serious, kombe 300. Hichi hapa hichi 300.
Kwa siku unakunywa chai vikombe vingapi sasa?
Viwili.
I say, kwa hiyo
Vikombe viwili 600. Ukipiga miogo 7, kwa miogo 7 mara mbili miogo 14. Vikombe viwili 600, jipigie hiyo shilingi ngapi bado sijala mchana.
I say, pole sana. Shikaji yangu uko fresh?
Mimi niko poa, sijui wewe.
Naona unapiga kitu cha baridi. Mimi niko fresh anyway. Kwa nini haunywi chai asubuhi sasa?
Anashindwa kunywa chai kutokana na chai imepanda, afu chai yenyewe aniongezee chochote kile mwilini. Ila ninachosikitika mimi zaidi kwa vikongwe, watu wazima wanapenda sana kutumia chai.
Kama wale wazee wetu.
Sahihi wale wazee wetu. Kwa hiyo wale pale inakuwa inawaumiza sana kwa kipindi hiki. Kwa hiyo nategemea kwa muda wote sisi tuna wasee na sasa hivi hali yenyewe imekuwa ngumu. Kwa hiyo tunapata changamoto kubwa sana.
Pole wanangu, nadhani hili sawa tutalifikisha mahali ambako natakiwa lifike. Asanteni sana sana sana. Sasa kama tunavyoona kwamba sukari imepanda bei kiasi kwamba wanetu wanaamua tu sasa waishi na vinywaji vya baridi, kwa sababu mwisho wa siku wanasema chai haiongezei chochote. Sasa tuambie wewe umekuwa affected vipi na hili suala la sukari kupanda bei? Kumbuka kila sehemu wanakuwa wana bei zao. Sasa hivi tunaelekea madukani tuone wauzaji wa sukari sasa wao wananufaika vipi na kupanda kwa sukari hii, au vile vile na wao wanaumizwa kama wenzetu ambao wanakunywa chai, lakini pia mama ntilie ambao wanahudumia hawa wanaokunywa chai asubuhi. Haya, katika pita pita finally nimekutana na duka, maana ili eneo halina maduka. Kaka mambo? Upo? Sogea karibu basi au niingie ndani nichukue mauzo.
Amna, karibu.
Uko fresh?
Niko poa.
Naitwa nani?
Othman.
Naona ni duka pekee ambalo liko mitaa hii hapa, unapiga hela eh?
Amna, kawaida, Mungu anasaidia. Hamna hela la nini.
Kawaida tu. Lakini inshallah. Sasa na mimi naomba niongee nawe kuhusiana na kupanda kwa sukari. Nadhani wewe mfanyabiashara unauza sukari, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi sukari unanunua shilingi ngapi kwa jumla?
Yaani kiuhalisia kwa sasa hivi sukari imekuwa ipo juu sana. Kwa sababu kuna baadhi ya sukari pia hazipatikani. Kwa mfano kuna Bwana Sukari, kuna Kilombero. Ni sukari ambazo zinapatikana lakini upatikanaji wake ni wa shida mno. Kuna sukari ambazo walikuwa wanatupimia kwa pakti, yani ambazo zimeshapimwa tayari. Kwa mfano kwa sasa hivi kilo moja haipatikani kabisa. Na endapo ukiipata unauziwa sukari shilingi elfu ngapi? 5,000 kilo moja.
Wewe sasa wewe unakuja kuuza shilingi ngapi?
Kama mimi hasa ndo namuuzia mteja sukari shilingi 5,000. Habari gani kwa mtu ambaye ana uwezo wa kulipia sukari ya shilingi 5,000?
Ni mbaya.
Umeona? Alafu sukari zingine ni kwamba ni haipatikani kabisa. Yaani ni hazipatikani. Kama mimi shelf pale hamna sukari kabisa. Za kilo moja sina. Sina. Nimetafuta, nimetafuta, huu mwezi sasa hivi unaelekea. Sina sukari.
Pole sana.
Asante.
Sasa kama mfanyabiashara, hili swala wewe limekuumiza kiasi gani? Yaani unavyomuuzia mteja wako sukari bei kubwa, wewe unapata faida au nawe imekulazimika upate faida kama ile ya zamani?
Kiuhalisia sio kwamba faida haupati, lakini changamoto za kibiashara ni kwamba kuna baadhi ya wateja hauwezi ukawapata kwa sababu sio kila mmoja ana uwezo wa kulipia sukari ya shilingi 5,000. Alafu sio kila mmoja ana uwezo wa kununua sukari hiyo sukari kwa bei ya sasa hivi ya sukari. Umeona? Kwa hiyo ile changamoto kubwa kwa sababu gani? Kuna wateja ambao tulishawazoea shilingi 3,500 kwa sasa hivi hatuwaoni. Umeona? Kuna wale wateja wa shilingi 5,000 anayekuja na kushangaa amekuja wawili watatu. Kwa hiyo unashangaa ni changamoto kiuhalisia kwamba ni biashara imekuwa iko chini kulingana na upatikanaji wa vitu. Na
Wateja hamna.
sio sukari tu, ni baadhi ya vitu mbalimbali tu, ni vingi tu ambavyo kwa sasa hivi uhaba wake umekuwa, uzalishaji wake sio umekuwa mdogo sana.
Na mtazamaji, hali ndo kama hivyo, tunaambiwa kwamba wale wateja walikuwa wanakuja 10 kwa siku, sasa hivi wamekuja wamedrop mpaka kuja 3 kwa siku. Kama mfanyabiashara, hili swala linaumiza sana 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 sana. Hayo yalikuwa ni maoni ya wananchi kuhusiana na kupanda kwa sukari Tanzania. Tuandikie maoni yako hapo chini, pia utuambie kwamba wewe kama mtumiaji wa sukari hili swala limekuathiri kiasi gani. Mimi naitwa Janet Anton na niko hapa mtaani kwako.